Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amepiga marufuku tabia ya baadhi ya wakuu wa idara na taasisi za serikali kufanya uhamisho wa wafanyakazi wa Baraza la Mji Wete na kuagiza waliohamishwa warejee baraza kuendelea na majukumu yao ya kazi.
Sasa tukifanya hivyo tunatengeneza matabaka ya wakubwa na yale ambao tunasema walala hoi. Hakuna, tusiwe wepesi sana tukaumiza wengine, baadaye wengine watatuchukia na watatuchukia kwa sababu ya matendo yetu. Tusiruhusu hilo. Watumishi wote kwako wewe ni watu sawa sawa, hakuna aliye tabaka la kwanza na tabaka la pili. Tusiruhusu hili. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tusaidieni. Katibu tawala wa mkoa upo, tusaidiane. Watumishi ambao waliondoshwa kwa ujamaa na urafiki kwenye kazi ya usafi wakapelekwa kwengine, labda kuwe na kesi maalum, lakini warudi katika vituo vya baraza la mji waendelee na jukumu lao la usafi.
Tusimamie sheria, tusimamie miongozo na maadili ya kazi ili tuweze kufikia hatua ya kuwa watumishi bora ambao wametukuka, ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndio anahitaji Zanzibar iwe na watumishi wa namna hiyo.
Na wale watumishi kama hapa wapo warudi kazini haraka. Mkurugenzi Baraza la Mji Wete na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hakikisha wale wafanyakazi wamerudi. Kama hawakurudi, waandikie shtaka la utoro kazini.
Kuna wafanyakazi ambao wanachukua taka na kuingiza katika gari kupeleka sehemu ya dampo, na wafanyakazi wanaosafisha katika mitaro. Hawa wote nilikuwa naomba sana, kuna ile risk allowance ambayo inatolewa na serikali. Kuna baadhi yao wamepewa, lakini wengi wao kati ya hawa hawajapatiwa hii risk allowance, na ukiangalia wote wako katika mazingira magumu ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa mimi nawaombea sana liangaliwe hilo.
Ifanyia jicho la huruma ofisi hizi za wilaya ambao ndio watendaji wakuu wa kila kitu katika wilaya, ili tupate kitu kitatuwezesha kufanya kitu kilicho sahihi.